Zambia naye Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama.
Lisemalo lipo bwana Kelvin.
Na kama halipo lina
Kama haya mengine alisema sema akatokea vipi kuhusu kiungo Mzambia Clatous Chota Chama?
Clatous Chota Chama. Inawezekana, kwani iliwezekana vipi kwa Mrisho Ngassa kucheza Simba, Yanga na Azam? Na aliweza kufanya hivyo, akatoa mchango wake pale, lakini ni historia tu kama inajirudia. Kama wataweza kumchukua Clatous Chota Chama, itakuwa ni kujirudia kwa historia ya wachezaji ambao walionyesha uwezo mzuri katika ligi kuu ya soka Tanzania kiasi cha kukubalika na timu zote tatu kubwa za hapa Tanzania, Simba, Yanga na Azam. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa na hiyo timu ambaye pia naye umri wake umesogea kidogo. Tunazungumzia mchezaji ambaye tayari ameshafika miaka 30 na zaidi, lakini kinachotazamwa hapo ni uwezo wa mchezaji mwenyewe, kitu gani ambacho anaweza kukiofa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Azam. Ingawa ukweli ni kwamba kwa ilipofikia sasa hivi Chama amekuwa ni squad player kuliko kuwa ni tegemeo ndani ya kikosi cha kwanza cha timu, kwa sababu tulishuhudia msimu uliopita akiwa katika kikosi cha Yanga haanzi moja kwa moja katika kikosi cha kwanza, bali anatokea sana bench. Kwa maana yake ni mchezaji ambaye anasaidia akitokea bench, na anapoingia akitokea bench, maana yake kinachohitajika pale ni football intelligence yake ndio ambayo inatakiwa pale, akili yake kubwa ya mpira ndio ambayo inahitajika pale. Wakati Azam akiwa anahangaika kufungua mianya ya timu ambazo zitakuwa ni ngumu kuwafungulia hiyo mianya au kupata hizo nafasi za mabao, Clatous Chota Chama anaweza akawasaidia kufanya hivyo. Na niliwahi kuzungumza ni hivi karibuni jana tu hapa kuhusu issue ya Faisal Salum Feitoto kwamba iwapo ataondoka Faisal Salum kuna nguvu kubwa ambayo itapungua ndani ya timu. Lakini mchezaji gani ambaye ataweza kumsajili kufanya kazi ambayo Faisal ameifanya katika kikosi cha Azam? Sasa usajili wa Clatous Chota Chama bado hautajibu hilo swali, kwa sababu bado itakuwa ni mtihani mgumu. Ataondoka huyo Faisal, kama ataondoka, anaondoka kijana ambaye bado ana muda mrefu kuendelea kucheza mpira wa miguu, bado ana nafasi ya kutosha kuonesha uwezo wake mkubwa ndani ya soka la nchi hii. Ndio itakuwa ni mwendelezo wa biashara ya mpira wa miguu, mchezaji kusajiliwa na timu nyingine na Azam kuingiza fedha, lakini umuhimu wa Faisal Salum bado ni mkubwa sana. Usajili wa Chama kama atafanikiwa kuingia Azam bado haitajibu swali, kwa sababu hataenda kuwa mchezaji wa kutumainiwa kikosi cha kwanza. Hajaonesha bado huo uwezo tangu alipoondoka Simba, bado hajaonesha huo uwezo wa kuanza kikosi cha kwanza cha timu yote kubwa hapa Tanzania. Ni kama amekuwa ni squad player kwa hivi sasa. Kwa hiyo Chama mwenyewe kama ataingia hapo Azam, lazima abadilishe huo mtazamo wa watu ambao wamemtazama akiwa Yanga kama mchezaji ambaye msaada wake mkubwa anatokea bench na sio kwanza kikosi cha kwanza. Lakini kama itatokea hivyo, maana yake utakuwa ni usajili pengine wa kupoteza muda tu kwa upande wa Azam Football Club. Lakini jambo zuri, ukiachana na kwamba ni kupoteza muda, jambo zuri ni kwamba ni historia tu inajirudia. Mrisho Khalfan Ngassa kucheza Simba, Yanga na Azam. Mara nyingine tena Chama na ataweza kuonekana pia katika kikosi cha Azam akitokea vilabu vya Simba na Yanga.